Hi family, this is the Lucky Mom here. Debra Nyanchoka is my name. I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. Today I have one case of Jacinta Mwenga. Jacinta Mwenga alienda Saudi Arabia as a housemaid through Paycheck Agency ya Madam Purity na akapokelewa na ofisi ya Saudi Arabia inaitwa Pabel Agency. Nimekuwa nikifanya kesi yake wakati ali reach out 2 weeks ago, nikafikia agent wake akanieleza kuwa alikuwa anafanya usafi kwa madamu wake. Madamu wake akamwambia apande kwa meza, hizi meza zenye ziko cemented, hizi meza ziko cemented, ziko raised up. So kupanda pale kupanguza ukuta, hivyo ndio alianguka chini. Mkiangalia kuna mguu yake hapo amewekewa bandage, kidole moja ilikatika ya mguu, hana kidole moja. So madamu wake akampeleka hospitali, akamwacha huko hospitali. Yani alimpeleka like yeye ni good Samaritan, like yeye alimpata njiani, like haku anamjua. So kumfikisha pale hospitali, unaona hapa hivi kuna mahali imeandikwa unknown. Unknown kuonyesha kuwa ajulikani. So she reached me out akaniambia, "Lucky Mom, this is what happened. Bosi wangu aliniambia nipande meza yenye iko cemented, ni clean wall, na nikateleza nikaanguka." Ana aliniambia ni kama alikuwa anamlazimisha because sometimes huwa tunaambia watu don't take risk. Kuna vitu zingine ukitake risk inakuletea shida. So aliteleza accidentally, kidole yake ikakatika moja. So akani reach out akanielezea what has happened. Nikatafuta agent wake ambaye ni Madam Purity, akasema she's doing a follow up aone kama atasaidika. So vile alikaa hospitali for some days, hospitali walianza kumfukuza, wakamwambia atafute penye ataenda. Like wanamwambia tumekuhesabia siku, lakini mguu yake haikuwa imepona, ilikuwa inavuja damu bado. So nikauliza madam kunaenda aje? So madam akasema ofisi wataenda kumchukua kutoka hospitali. Na the truth is walienda wakamchukua kutoka hospitali. So wakati walimchukua kutoka hospitali wakaenda wakamweka kwa ofisi. Unajua sasa hakuna mtu alikuwa anamjua pale hospitali, lakini vile ofisi ilienda kutafutwa, baada ya kutafutwa niliongea hata na broker wake anaitwa Fred Mosoti. Wakaenda wakamchukua wakamleta kwa ofisi. Sasa shida iko kwa ofisi, they took her phone wakamlock up. Imagine kitu nilifanya, nilikuwa nafuatilia 2 weeks ago. So mimi nilikuwa najua Jacinta alisharudi nyumbani. So all of a sudden nikiwa nimekaa juzi, it was on Wednesday, nikapata mtu ananitumia barua. By the way, nimeona na ninaambianga watu mnaweza kunitumia barua if you can't access a phone. So she was lucky enough kupatana na mtu akampea hii barua ambaye alikuwa pale kwa ofisi. Hiyo barua ilinifanya nikamwaga machozi of which sitaki kulia tena. I will post that letter on my Facebook page. Akasema, "Lucky Mom Debra, unisaidie tu. Purity alinidanganya, saizi mguu yangu inaoza." So unajua niliona hiyo message nikashindwa, sasa huyu msichana kwani hakurudi nyumbani, kwani kunaenda aje? So kutana kidogo kidogo, wasichana wawili tofauti wananiambia, "Oh, Jacinta alitupea hii namba akasema haki umsaidie, mguu yake inaoza na hata alipokonywa simu hana namna, wanahitaji pesa ndio wamrelease. So they are asking for lump sum ndio waweze kumrelease." Somebody alienda akiwa mzima, saizi atarudishwa Kenya kama ako na vidole nne za mguu. Then wamemfungia kwa ofisi ndio familia yake ilipe pesa ndio waweze kumrelease. I'm like, what is happening? What exactly is happening? Ni nini inaendelea by the way? Paycheck shida ni gani? Hii Pabel Agency shida ni gani? Amukuona hata hiyo msichana Kenya amepitia is enough. Niliweka kwa, unajua ninaongeanga vitu watu wanasema huyo ni muongo. This is an hospital bed imeandikwa unknown. Alikuwa amepewa namba ya jina unknown. Nimefuatilia because I had two cases. The one for Florence yule wa madam alikuwa anahangaisha na huyu from the same office. Na nikaongea na Madam Purity nikamwambia this is what is happening. So she She did her part ya kwenda kumtoa pale hospitali. So I'm wondering why again they are demanding lump sum ndio waweze kumrelease arudi Kenya, and yet she's very sick. Mguu inaoza. Hiyo barua ukiisoma utamwaga machozi. Guys, watu wa The Lucky Mum family, we don't give up. Personally, I'm not going to give up. So long as I make this world a better place for somebody else. So long as I put a smile on somebody else. The moment this lady anaandika barua akipeana majina zangu, mimi sio agent wake, but she has hopes like mama anaweza kunisaidia. That is what makes me, I have that soft spot. Like siwezi taka mtu nione mtu akihangaika. Huyu ni, this is somebody's mother, huyu ni mtu alienda kutafuta. So amepatwa na ajali. Ule madamu wake ameenda amesema this is unknown. My friend. Saizi the same person amekuwa locked up kwa ofisi. Familia inaitishwa pesa ndio aweze kukua released. Na si ati ni kazi amekataa. Hajakosea mtu yeyote. Ameenda kwa kazi, amelazimishwa kufanya ile kazi yenye hawezi, inafaa kufanywa na wanaume. Hii mambo ya kupanda walls. Usikubali mtu akutumie vibaya guys. Usikubali mtu akutumie vibaya. By the way, naenda kushare namba ya paycheck yao. Madam Purity on my Facebook page, The Lucky Mum Debra Nyanchoka, manager ya Purple Agency. Waweze kuachilia huyu mwanadada, wamkatie ticket arudi apate matibabu. Hizi hivyo ndio sasa mashida zinatokezea. Unajua hiyo ni kidonda. Ni kidonda iko kwa mwili ya mtu, hajapata matibabu. Yaani unajua pia tena ukienda ukiachwa hospitali, hakuna mtu anakushughulikia. So alikuwa ananiambia wakati alitumia namba ya yule mama mwenye alikuwa mgonjwa hospitali, akaniforwardia messages. Akaniambia tu huyu ni mama mgonjwa, amenisaidia ndio niongee na familia yangu. Like people are counting me as their family because they wana trust kuwa maybe ikifikia Lucky Mum itakuwa imefikia familia yetu, because huyu ni mtu alikuwa na familia yake, but the first thing in her mind ilikuwa tu ni Lucky Mum, niambie Lucky Mum hii kitu niweze kusaidika. I have tried my part. So this broker by the name Frederick Mosoti, and together with your agent Madam Purity, ongea na hii ofisi ya Saudi Arabia Purple Agency. Hii mambo ya kuombaomba familia pesa na sio mtu amekataa kazi, ni mtu anahangaishwa. It is not fair. It is not fair at all. Huyu madam akuje nyumbani. Kukuja kuanza maisha kama mlemavu na ulikuwa sawa is not okay. Sorry to say that. Imagine ulikuwa sawa, mtu ameenda, umehangaishwa hadi una kidole yako. Tayari huyo mtu amekudisable. And then unafika kwa ofisi unapokonywa simu, wanataka pesa kutoka kwa familia, they are not allowing her to speak. Ni madam ndiye anapiga simu akisema anataka pesa fulani ndio huyo aweze kukua released. What is that now? Guys, kama una msaada wowote you can share this video. Hizi namba za manager, namba ya ofisi ya Saudi Arabia niko nayo. We need to help Jacinta aweze kurudi nyumbani. Hii mambo, hii ofisi, you should not be locking up this girl in your office. It is really unfair.